Ndugu.
Nikuja.
Usingeweza kunikuta ndugu yangu.
Ehe, wapi?
Shamba nakwambia shamba. Kukicha tu mimi nakurupuka basi shamba.
Sasa shamba gani na tai na miwani?
Ah, jana si unajua tukae.
Shamba gani miwani sasa?
Ndugu yangu nakwambia jana.
Na tai. Au siku hizi shambani kuna maprofesa?
Unajua jana
Unashika biki unakaa kwenye kitu unaandika.
unajua yule shemeji yako yule. Kwa hiyo jana kama nilitokelezea nakwambia piga tai, piga mawani makubwa nakwambia.
Sasa unachanganya topic. Shamba alafu shemeji yako.
Si mtoko nilivyorudi usiku nikalala afu nikaunga.
Sijakuelewa, you know. Ukayo.
Kuja kujishtukia nimechoka kucheki na mawani. Kuja kuangalia nina tai. Si unaona mwenyewe.
Ah, haya bwana.
Niambia kina beza huko.
Bwana uko fresh. Nakwambia toka nimelala jana hiyo ndo naamka saizi. Afu mandoto ya ajabu ajabu. Rai mtume siku hizi sijui nalogwa mimi.
Hata uvivu unachangia ndugu yangu. Yaani uvivu, wewe ukiamka asubuhi usijaiona siku moja umeshika hata jembe unaenda kulima. Wewe kaa tu kuotaota mandoto ya ajabu.
Afu urafiki wetu hauhusiani na mambo ya uvivu. Wewe sometimes una balance. Ushaona? Kuna baadhi ya topic una balance.
Sawa.
Inaonyesha kama unaniponda.
Ah, mna basi.
Wewe ndo unafahamu kulima sana, wewe unafahamu kuwahi sana, sio?
Ah, basi hayo tuachane nayo basi. Niambie basi umeota nini?
Hamna. Sio story za kusimulia sana. Mimi naona tucheki michakato ya mbele zaidi.
Mchakato gani sasa ndugu yangu?
Mida saizi utakaa upike au?
Ah, umenishtua nikajua labda pengine wewe umekanyaga kitu.
Kwa mwanangu, unajua wewe nahisi kwako tatizo hamna. Umeona? Ila sasa saa hii ndio ile. Naomba kamuite Maria. Mida saizi ni mida ya kukaa na mtoto wa kike nikamwelekeza yaliyo moyoni mwangu.
Sasa kama unaona kabisa ni mida tungeenda moja kwa moja hadi kwao.
Twende moja kwa moja wapi? Kakake aniache. Wewe unajua mimi na kakake watu wawili tofauti. Panya paka.
Sasa mwanangu mimi naendeje pale mwanangu, unaona kabisa.
We pale soft every time unaenda. Na we pale ni best of the best.
Tamchomoa vipi? Tamchomoa.
Wewe ni best of the best. Wewe ni best of the best. Ukienda pale kama kawaida, kama kila siku, sawa? We mwelekeze tu, sawa? Ile sigino yetu.
Ile ile.
Ile?
Ah. Hata unasikia hiyo furaha. Wacha sinanielewa lakini. Si unanielewa lakini.
Fanya hivyo basi. Mwambie kama kawaida.
Hata sinanielewa lakini mambo yangu.
Nakuelewa.
Oh.
Nikuelewe mara ngapi?
Sasa ngoja niende sasa.
Nikuelewe mara ngapi?
Basi poa, haina noma. Wewe aminia.
Fanya mambo basi.
Poa poa, mimi naenda.
Ah, poa.
We Maria! Maria! We Maria! Maria! Maria!
Bei!
Unafanya nini huko Maria?
Nakuja.
Kwa haraka bwana. Ah, yaani wewe muda wote umekaa huko unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini huko Maria?
Nilikuwa mtoni pale kaka.
Sasa muda wote huko mtoni huko umekaa tu, umekaa tu hata ueleweki yani. Hujafanya, angalia uwanja hujafagiliwa, ndani hujafagiliwa. Sasa unafanya vitu gani? Basi haya, okay, nimekuelewa. Endelea kuna nini na kazi zako hapo basi.
Ndio. Hodi.
Ah, karibu ndugu.
Ah, nimesikia waka unawaka.
Hamna ndugu yangu, sio kwamba ninawaka. Unasikia? Kwanza salamu kwanza.
Ah, wale watoto wa kike.
Wewe sasa, wewe siku zote unakaa huko unakaa huko inakuwaje sasa?
Ni wewe siku zote yani umekaa huko umekaa, leo ndo umeamua nikumbuke yani rafiki yako yani.
Ah, nimeamua nije leo.
Ehe.
Ah, bwana, sasa nikaribishe bwana hata kiti na sasa hata kiti.
Ah, sawa si nilikuwa.
Ah, nikaribishe bwana hata kiti bwana.
Ngoja nikuchukulie kiti na wewe. Kiti mbona nimekiandaa kabisa ndugu yangu.
Bwana, ah.
Ah, sawa sawa, haina shida. Ah, hilo tu ndugu yangu wewe rafiki. Karibu sana. Ah, mi
Asante. Mi ndo maana nimekuja bwana. Unajua leo mi nimeona nije kuongea leo kwako bwana.
Ah, usijali ndugu yangu, ngoja nikuletee kiti rafiki yangu. Wewe rafiki yangu Adamu lazima nikuletee kiti tu.
We ndo maana leo nimekuja. We yani lete tu kabisa kiti sababu leo
Yaani wewe rafiki yangu wa damu kabisa, lazima kiti nikuletee. Na kofia yangu sisahau.
bwana, hapo unajua nini Swaiba?
Eh.
Yaani bwana njaa bwana iache kama ilivyo.
Niambie jamaa.
Ah,
Ah, ngoja nikuwekee wewe si mgeni.
unajua tena.
Ah, wewe bwana wewe hebu kaa hapa.
Na katika marafiki.
Eh.
Ah, wewe namba moja.
Umeona? Maria?
Abe.
Ah, leta hata kindoni kalia basi niendelee kupiga stori na rafiki yangu.
Naenda kwenye maji kaka.
Ah, dada. Maria, unajua huko mtoni huko. Kila muda mtoni mtoni.
Bwana bwana bwana, maneno ya nini?
Haya, haina shida.
Wacho mtoto dogo wake anasema aenda kuchota maji.
Hapana ndugu, wewe unajua wewe ni rafiki yangu, hii story huijui.
Huogi? Ah, wewe unatakiwa uoge, unatakiwa ufuliwe nguo.
Sasa yule sawa, yule ni mdogo wangu, lazima nikwambie wangu Maria. Yaani asubuhi mtoni. Yaani akiamka Tanzania yeye anaota mtoni tu.
Ni neema iliyoje kutoka kwa Mungu. Yaani asubuhi mtoni, saa ngapi mtoni, saa tena mtoni. Ah,
Sasa kazi za hapa nyumbani atafanya ndani nani
Mbona kama unapita?
Sasa unataka nifanyaje?
Hii safari si ya kwangu. Ama njoo basi nawe, kila siku nikubembeleze. Njoo. Njoo basi, njoo nikwambie. Niambie. Amekuja jamaa. Kakwambia. Unajua nimekaa hapa muda mrefu kwa ajili yako. Sasa nimekaa hapa kwa ajili yako. Toka saa ngapi? Niko hapa kwa ajili yako. Hmm? Ulikuwa unavaa nini au kaka alikuwa anakataa kuja?
Kaka nimemwaga naenda mtoni kuchota maji.
Lakini kwa hiyo nimekusubiri. Unajua ukusubiri?
Muda mrefu sana kwanza.
Sasa mama kama niambie.
Shwari.
Kaka anasemaje?
Ah, kaka mkali wewe.
Kakako kila siku na jinsi tunavyozidi kwenda mbele mapenzi yanazidi kukolea na ukali anauzidisha, lakini mimi naona sio hoja. Au
Hey, lakini ipo siku atanivunja mguu.
pindi anakuvunja mguu wakati hauko kwake, uko kwangu.
Unasema hivi sasa saizi tupo mimi nipo kwetu. Wewe upo kwako, akinivunja mguu tukiwa kwetu.
Yaani kwa kutabiri kwangu, pindi hicho kitendo kikitokea, pindi hicho hutakuwa kwenu, utakuwa uko kwangu. Yaani nina maana gani?
Hata
Kwenu hutakaa muda mrefu mamae. Naandaa mazingira ya mimi na wewe muda wote.
Yaani hata hapa saizi yenyewe nimechelewa.
Lakini hata hivyo bado nilikuwa nataka twende hadi kwako.
Ah, kaka ndo atanivunja kabisa hata shingo hii.
Unajua sikia. Jana umenidanganya. Sawa. Leo nimeamua nije nikuchukue mimi mwenyewe. So mimi mwenyewe nime lost time. Nimepoteza muda kwa ajili yako. Na wewe pia unakuwa na haja ya kupoteza muda kwa ajili yangu. Okay. Utamjali kaka hadi lini bwana? Kaka alikuwepo, atakuwepo bwana. Hebu achana naye. Twenzetu. Chukua ndoo tutaiacha afu tutapitia huko. Sio?
Lakini mimi nachelewa.
Kuchelewa bwana, utawahi hadi lini? Wahi kufa. Ungewahi
Wapi saizi mtoni saizi maji yako?
Yaani kule maji mtoni ya shida kaka.
Alafu wewe ya shida nini sasa? Kama ya shida kwani usirudi muda ule wewe?
Nimerudi bila maji, wewe unaona ndoo.
Sasa kama umerudi bila maji kwa ulikuwa unafanya nini mtoni mpaka saizi? Wewe mtoni mpaka saizi toka ulivyoondoka afu umekuja na ndoo tupu. Ulikuwa mtoni aina gani?
Kaka, maji kule mtoni hamna.
Sasa kama ulikuta maji hamna, si ungerudi bwana nyumbani? Nyumbani kazi uliacha ngapi kazi nyumbani? Alafu najua Maria, yani sijui nataka nisemeje. Unataka nisemeje? Hebu niambie mwenyewe. Kwa sababu
Wewe bwana kaka, maneno yako mimi nimeshazoea.
sio maisha ya zoea. Wewe unapotakiwa niheshimu mimi, ninapokuruhusu uende mtoni, maana usichote maji urudi tufanye kazi za nyumbani. Sasa mpaka nimekaa.
Kila siku hivyo hivyo. Hata niwahi wewe ndio hivyo hivyo, mimi nifanyaje?
Sio ni ukiwahi, mbona ukiwahi nakaga kimya na tunaongea vizuri.
Lini uliwahi kukaa kimya?
Alafu ngoja nikwambie, unasikia? Maria wewe. Yaani wewe ukienda mtoni umeenda unarudi na ndoo tupu alafu unasema maji hamna. Lakini sasa taarifa zako nimepata.
Bwana kaka, maneno yako mimi nimeshazoea bwana.
Nisikilize. Yule kijana yule. Yaani hilo nakupa nionyo japokuwa sijawahi kuambia. Yule kijana yule anayekushawishi shawishi kula na unajifanya unaenda mtoni kule. Nikija kukutana naye. Kama sijafa mimi basi atakufa yeye.
Leo nakwambia hivi, usifuatilie maisha yangu na mimi nisifuatilie maisha yako.
Lakini mdogo wangu kumbuka, na nakwambia kabisa utakuja kunikumbuka kwa haya maneno niliyoongea kwa siku ya leo.
Na ndio nimeshakueleza niache bwana.
Haya sawa, nimekuacha lakini ukumbuke kwa maneno niliyokuambia.
Kwa bwana, kunakuwa na vipindi tofauti sana kijijini.
Eh. Ah, sana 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 sana.
Kuna vipindi ambavyo jua litapiga litawaka la mchana lile. Pako na hii dunia imefika mwisho. Kuna kipindi kianza mvua.
Hey. Ukinikumbusha habari za mvua sasa, mafuriko bwana we. Ukienda kwa maji hadi huko. Maji hadi huko. Hata pamba huwezi ukapiga, hata suti uvai kabisa suti.
Sasa suti kwa mfano kama kijijini huko navaa suti watu watakushangaa sana.
Sasa mimi
Utavaje suti kwenye kulima huku bwana?
ndio maana mimi siku hizi bwana nishaacha hata kuvaa suti. Nikiendaga mjini ndo navaa suti. Navaa suti mjini.
Wewe suti kituko siku hiyo sana. Kila mtu anakushangaa amevaa suti, amevaa suti, amevaa suti. Wewe.
Ah, siku moja utaona nitapiga suti mwenyewe wako utashangaa. Utakimbia afu utasema sio mimi.
Na wewe light. Umeona?
Yaani afadhali jamani nimewakuta wote. Yaani hivi mnavyoniona mguu huu. Nilikuwa nakuja kwenu, lakini shida kubwa ilikuwa kwa huyu. Alafu sitaki, yaani ninavyoisikia sauti hii, sitaki nije nikuone tena mara nyingine kwa mdogo wangu. Yaani sitaki kabisa yani. Tena ogopa. Yaani kama namtumia urafiki yako huyu. Yaani sitaki saizi yote, sitaki hata rafiki yako kumuona mimi kwangu. Mimi nimeshafikia mmeniuzi. Yaani nitakaye kuja kumkuta saizi ama zangu ama zake. Na wewe hapo, na wewe. Sionda naye kutuma huyu. Yaani saizi sitaki nije nikuone nyumbani kwangu. Sawa? Yaani mimi ndo naongea hivyo. Maana inaonekana mmeshaanza kumchafua mdogo wangu kabisa yani. Anashindwa hata kukaa kwa amani nyumbani kwa ajili ya kuja kwenu nyinyi. Hivi mnanitafuta eti? Wewe nakuuliza wewe unanitafuta? Ukome kabisa kutembea na mdogo wangu. Yaani ukome tena thubutu. Thubutu. Alafu na huyo rafiki yako huyo. Kuanzia leo na wewe nisikuone nyumbani kwangu kwa sababu wewe ndio chanzo. Mnampoteza malengo kabisa mdogo wangu. Yaani hivi nimeongea mwisho na mwanzo, sitakuja kuongea tena, nisije nikawaona. Naondoka.
Unajua mabwege kama hao ukitafuta na wewe neno, wote mnakuwa wa kike, wote mnavalishwa sketi.
Na wewe. Hata hivi
Mngeona ngwe na huku ngwe na huku ngwe, wote mnakuwa watoto wa kike. Kwa anapoongea mwache aongee, alizike, asepe zake.
dawa ya moto ni maji. Umeona? Pale na sisi tungewaka mwisho wa siku ingeonekana kama sisi vichaa.
Kuanzia leo hii acha kuja kwa mdogo wangu, walai nitawa mtu.
Alafu unajua mimi ni mtamani bwana, ni mtamani pale ni nusu niaishe timbwili.
Mwanze kwenda kwa mwenyekiti, kwa mtendaji.
Ah, ndo maana nikagundua hiyo. Nitaka nianzishe timbwili mikiki miki.
Kwanza pameshakuwa gundu hapa bwana, njoo tusepe zetu.
Bwana. Hapa mwanangu.
Hapa pameshaota nyasi.
Sasa hapa wapi sasa?
Hapahitaji kupaliliwa. Wapi? Unaona panatufaa tena hapa.
Twende chocho za ndani tukienda kuwinda winda huko ndege angalau tupate kitoweo.
Aha, kweli.
Lakini sikukaa kaa hapo.
Unajua jioni ya leo mboga hatuna. Tukapiga ngatu ndege, tupate mboga jioni.
Njoo.
Halo. Ah. Niambie. Uje bwana. Ngoja nitoe kitu kayo. Ah. Nilitabiri uje wako. Unajua nimeshinda hapa kwa ajili ya kukusubiri wewe tu. Niambie.
Kweli?
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Mishe zinaenda.
Shwari.
Harakati. Siku zinavyozidi kwenda mbele unang'aa mama. Kwa nini? Siri ya mafanikio niambie.
Nataka nikwambie.
Lazima niambie, unajua.
Nikwambie kitu kizuri.
Ah, unajua kila kitu kwako napenda, hata kama kibaya mimi nakiona kizuri. Umeshaona? Hata kitu kama kibaya mimi nakiona kizuri. Kwa everything, kila kitu ongea ni kwa ajili yangu, hata kama kibaya wewe niambie. Hata leo useme nikununulie ndege, wewe sema tu. Unajua ni tabiri unafika hapa. Sababu unajua hii ndio mida yako.
Ulijuaje?
Unajua kwani mimi nakufahamu leo wewe? Shakuzoea hapo, kila kitu nafahamu, saizi yuko hapa, yuko hapa. Najua saa 3 yuko kuchota maji, saa 4 anaosha vyombo, saa 5 huyo hapa. Kweli.
Haya mama.
Unajua kila anayepita hapa saizi anaanza kujiuliza, huyu jamaa mbona kawa msafi sana getoni kwake hapo kila muda. Ndio, sio utani. Na sikutani kweli. Umeniweza kaa watu watatu vile. Kila anayepita bwana, hongera mwambia. Tandawazi dunia inakuwa. Niambie kakako anasemaje?
Kaka bado mkali.
Afu yule jamaa simpendi yule, yani kungekuwa na uwezekano wa kubadilisha akina kaka, yule kakako ningemwambia hebu bullshit, asiwe kakako yani.
Na yeye akupenda hivyo hivyo.
Yeah. Hata asipokuwa ananipenda bwana, ukinipenda wewe inatosha. Mimi nipendwe na kakako kwa ajili gani? Ingekuwa baba mkwe bismillah, afadhali hata angekuwa mamako. Sasa kaka. Kaka siponipenda upendaye si fresh.
Haya bwana.
Niambie mama.
Yapo mengi tu ya kukuambia.
Kweli? Kama lipi? Hata moja tu litaje.
Kitu kizuri.
Kizuri. Afu uzuri wako hata ukiongea kitu kibaya kwangu kinakuwa kizuri.
Kweli.
Ndio. Sababu upendo wangu, thamani yake ingekuwa mfano tunasema dhahabu Na hisi ungekuwa unatafutwa mama, unatafutwa. Unajua unatafutwa. Ile kama adhabu inavyotafutwa. Walai nakwambia. Sijawahi mpenda mwanamke yote kwenye hii dunia kama wewe. Na ushahidi huo anao Mungu.
Lakini haya maneno hata kwenye kanga yapo.
Kwenye kanga yapo, lakini haya ninayozungumza si ya kwenye kanga. Nazungumza toka moyoni mwangu, naongea toka moyoni mwangu. Umeona? Sio usiku, sio mchana, sio asubuhi. Every time nakuwaza wewe.
Mimi nipo.
Ete. Sababu unajua nini? Uzuri wako wewe unaikubali kila hali. Ya majonzi, hali ya furaha, uko sawa. Kweli.
Wewe nisifie tu.
Sasa ni unataka nikuponde? Hmm?
Mimi najua unasema hivyo kwa sababu na mimi nipo. Ila nikiondoka tu hapo, najua nyuma utanicheka, utaning'ong'a.
Ah, sijawahi. Walai mtume nakwambia sijawahi. Na kama nitajaribu kufanya hivyo, pindi hiyo niko kaburini. Walai nakwambia. Sio subutu kufanya hivyo. Eh? Wewe kila kitu kikiongea kwangu kizuri, hata kibaya ukikinena kwangu naona kizuri. Walai nakwambia.
Kweli?
Kweli. Mimi nishawahi kuwa Mungu kwako.
Hujawahi.
Hmm?
Na naamini hata nikikwambia hicho kitu utakifurahia.
Eh. Kwanza jua na dalili za kufurahi kabla hujaniambia.
Basi ngoja nikwambie. Mama kijacho.